Lakini pia warzuqni, na uniruzuku. Na hapa ndio kwenye mambo kweli kweli. Warzuqni, na unipe riziki. Kuna mafungu mengi katika riziki, sio yale ambayo mnaambiana katika nyimbo zenu kwa riziki mafungu saba. Riziki haipo hata mafungu saba. Ndio yale tunayosema au yale yanayosemwa na mashehe leo. Elimu zimehamia katika mitandao, dini imehamia katika vijiwe, dini imehamia katika vijiwe vya bodaboda, vijiwe vya kahawa, saluni, katika nyimbo. Mtu anasema mimi si fulani, mimi ndio kioo cha jamii, wakati Qur'ani ishasema huko laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kioo cha jamii ni Mtume. Lakini mtu naye anatoka na nyumba hapa, mimi ndio kioo cha jamii, maana kaichukua dini kaiweka anavyotaka yeye. Huyu katoka riziki mafungu saba kwa mujibu wa tafsiri yake yeye. Riziki yako unaipataje? Riziki yako ni ipi? Kuna wanaosema riziki yako ni kile ambacho unakimiliki katika maisha yako. Hapo ulipo unamiliki nini? Una rasilimali zinazohamishika na zisizohamishika, zote ni za kwako. Kuna wanaosema kwamba hiyo ndio riziki yako. Umekwenda kuhangaika kutafuta cha kutafuta, ukapata mkononi mwako kwamba hiki ni cha kwangu na urudi nacho nyumbani kwangu, kabla hata hujatumia. Ndipo kundi la watu wanawachuoni wakasema hii ndio riziki yako. Una 50,000, una laki, ndio riziki ya kwako. Lakini wengine wakasema a, ni kile ambacho umekitumia na kikakupa manufaa katika maisha yako. Unaweza ukapata, lakini katikati ukapoteza. Unaweza ukapata, lakini kabla hujatumia Mwenyezi Mungu akachukua roho yako, hiyo sio chako tena. Lakini riziki yako ni kipi? Ni kile ambacho umekitumia kikakunufaisha. Ndio pale pakisimama mtu akasema, jamani, toeni sadaka, toeni sadaka, toeni sadaka jamani, hicho ulichokuwa nacho ni chako 50%. Ni kweli umekatafuta leo hii simu kweli ni ya kwangu, lakini kwa 50%. Ni kweli hii kanzu ni ya kwangu, lakini kwa 50%. Ni kweli hii mawani ni ya kwangu, lakini kwa 50%. Ni kweli vitabu ni vya kwangu, lakini kwa 50%. Ni kweli kama nina pesa ni ya kwangu, lakini kwa asilimia ngapi? 50. Vipi itakamilika kuwa 100%? Ni pale utakapotumia kile ulichokuwa nacho mpaka ukakimaliza, ndio riziki yako imekamilika. Na 50,000 nikaitoa 50 hii, 20,000 nikaweka umeme msikitini, 10,000 nikaweka umeme madrasani, 20,000 nikampa mwalimu wa madrasa ama nikampa imamu. Hii utafanya mipango imamu, weka mambo sawa. Nimefanyaje? Nishatumia. Manake hapa hata nikifa hawawezi wakaja warithini wangu wakasema tugeni umeme wetu, umeme huo ni mirathi yetu. Hawezi kusema imamu ulipewa nauli na mzee kabla hajafa, tugee mzigo wetu. Ama shekhe ulipewa si chochote kitu na mzee wetu kabla hujafa, tugee. Hawezi kusema kwa sababu tayari alishafanyaje? Alishakupa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha. Tumsalie Mtume Muhammad. Anasema Mtume siku hiyo anawaambia masahaba, hakika ya mmoja wenu la ya'malu bi'amali ahli aljanna, anaweza akafanya matendo ya watu wa peponi kabisa. Tukimwangalia tunashindana kusema kwamba huyu anakaa pepo daraja gani. Hatumzungumzii kwamba huyu anaingia peponi au haingii. Kila mmoja anakubali kwamba huyu peponi huyu, lakini tunashindana kwamba huyu atakuwa pepo gani, huyu daraja ya juu au ya katikati ama ya chini. Ndio mabishano yetu tunazungumzia kwa mujibu wa matendo na maisha anayoyaishi. La ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'u, mpaka inafikia wakati ukimwangalia unasema huyu bwana kilichobakia bado ni kufa tu ndo aingie katika pepo ya nani? Pepo ya Allah. Mwenyezi Mungu analeta utashi wake na mipango yake sasa. Fayasbiqu alayhi alkitab, maandiko yale aliyoingia mkataba Akiwa katika tumbo la mama yake, kwamba maisha yake ya duniani yaweje, alivyosaini kule, maandiko yanamtangulia kwamba wewe bwana, kweli hivyo ulivyoishi, lakini wewe uliandika umalize hivi duniani. Fayamalu biamali ahli nnari fayadkhuluha. Ghafla akageuka akafanya matendo ya watu wa motoni, mwisho wa siku akaingia motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika hao. Tulikuwa naye mwaka jana, miaka ya juzi, anatusalisha tarawih. Tulikuwa naye akituhamasisha kutoa sadaka, tulikuwa naye akituambia umuhimu wa kusoma dini ya Allah, tulikuwa naye akitufundisha dini ya Allah. Imebakia miezi mitatu, minne, mitano, wiki moja, wiki mbili, anaritadi ghafla. Tunashangaa, huyu bwana amekuwaje? Bwana ameritadi? Hatujakaa sawa, naambiwa amegongwa na bodaboda, amekufa. Huyu peponi, motoni? Motoni. Na kinyume chake ni vile vile, mtu anaweza akafanya matendo ya watu wa motoni mpaka ikafikia wakati mkasema, ah, hakika huyu ni shetani. Mzee wetu alikuwa anasema kuna watu wanafanya matendo mpaka inafikia wakati kama Ibilisi alivyomwambia Firauni kwamba hakika wewe sasa umepetuka mipaka, kweli mimi ndio nilokushawishi mpaka upotee katika njia na uwapoteze waja wa Allah, lakini sijawahi kudai hata utume mimi katika maisha yangu. Wewe unadai uungu, wewe umepitiliza. Basi na leo pia kuna watu wako hivyo hivyo wanafanya madhambi mpaka wanafikia wakati unasema hafi basi tukapumzika. Yaani unamwombea afe kwa madhambi aliyokuwa nayo na kwa shari alizokuwa nazo mtaani. Lakini Mwenyezi Mungu anageuza mipango. Ghafla unamuona anaanza kuja msikitini, alfajiri akosekana. Ghafla yeye ndio muadhiniji wa alfajiri, mwezi wake mmoja tu baada ya hapo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ameingia peponi. Huyo ndio nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno hayo Mtume Muhammad sallam anawaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajmain. Tumetokea katika riziki, warzuqni, na uniruzuku. Kwa hiyo riziki ni kile ambacho nakimiliki, na wengine wakasema riziki ni kile ambacho umekitumia kikakunufaisha mpaka mwisho wake. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wanapata riziki na wanazitumia katika manufaa. Wahdini, na uniongoe, maana kuniweke katika njia iliyonyooka, kwa sababu kama tunavyoona wapo watu wanasali, lakini mwisho wa siku ukiangalia maisha yao hayafanani na zile swala zao. Lakini sisi tukisali, wanawachuoni wanatuwekea maneno kama haya, maana yake sala zetu ziwe ni sehemu ya kumwomba Allah atuongoze, pamoja na kuwa tunajiona tumeongoka, lakini pia endelee kutuongoza kusimama katika njia ya sawa sawa. Waafini, na unipe afya, waafu anni, na unisamehe. Maneno haya ndio maneno ambayo tunaelekezwa kwamba ni sunna ama yatakikana mwenye kusali yasome pale anapokaa kati ya sijida mbili katika swala yake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoyaridhia, tusimame katika ibada kwa namna iliyokuwa bora, na tuwafikishe tuwe na sala ambazo zina manufaa katika maisha yetu, na tujalie dua kama hizi ambazo tunazisoma katika kila sala zetu, basi ziwe na tija na manufaa katika maisha yetu ya hakika.